Baba, naomba upone leo.
Nimepona tayari, lakini kitu ambao mimi nakuja leo ni kubalilia ufanisi ambao nimepata kutoka 2022 mpaka leo.
Yes. Niambie.
Mimi kuna wakati nilikuwa mgonjwa, bibi yangu akakuwa mgonjwa, alikuwa anafanyiwa operation mara mbili hospitali Tabaka, nikateseka. Lakini wakati nilipochokoza matibabu ya New Life niliona matokeo, sababu nilikuwa nadaiwa 65,000 ili wamuachie kutoka hospitali.
65,000. Ulikuwa
Lakini nilipopata habari ya New Life nilikimbia Itibo, nikakuja nikachokoza madhabahu, nikapata maji na kitambala.
Ukachokoza madhabahu.
Nikachokoza madhabahu, nikarudi na kitambaa na maji, nikarudi huko hospitali.
Thank you for that word. Si uchokoze madhabahu leo upate gari lako, watoto wapate visa. Sema ninachokoza leo.
Wakati nilitoka New Life na kitambaa na maji, mara ya kwanza nilienda Kisii headquarter ya NHIF, sababu walikuwa nakataa hawezi kulipia hiyo 65,000. Hiyo ni raundi ya pili. Raundi ya kwanza ilitoa 60,000, raundi ya pili ndio hiyo mwezi mmoja tu akarudi tena operation ile ile ile. Nilipofika headquarter Kisii NHIF, nilipiga tu mlango na kitambala, nikaonyeshwa manager.
Pole, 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 pole.
Je, manager ndio ule?
Ulipiga nani na kitambara?
Kwa mlango nikaomba akubaliane kutuma pesa.
Mlango. Ulipiga mlango na kitambara?
Nikiingia na maji ilikuwa mfukoni na usi ilikuwa kwa mdomo.
Endelee.
Nikaendea manager nikaongeleza yeye, akaniomba kitambulisho, akaangalia hasa, akaniuliza hii ni makosa ni nini? Si mimi naona unalipa miezi 6 mzima, miezi 8. Sasa mbona? Hasa akaniuliza mbona wakarudia operation ile ile kwa miezi kidogo, hii ni ukora. Lakini akaniambia kimbia mpaka Tabaka uende huko nipigiwe simu kutoka ofisi. Kufika Tabaka nikapiga tena kitambaa kwa ofisi ya NHIF. Kuendea huyu karani akapiga simu mara moja Kisii. Mara moja bibi yangu akubaliwa, akatoka bila hata shilingi 5. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa 5. Mwezi wa 5 nikakuja tena meza ya Bwana Itibo. Nikakula meza ya Bwana, nikarudi nyumbani. Mambo alikuwa kwangu pastor ni ngumu. Magonjwa ilikuwa tele, kunguni kwangu ilikuwa ni uwanja. Na nini mende. Kuna mende ingine ile kubwa nyeusi. Hata ugali kuweko kwa Ni kinaonyango hiyo.
Ni mwanadamu sio mende.
Wakati ilikuwa nawekwa ugali kwa meza, kama tunanawa tunasali tukule, unaona menda kwa sahani juu na pembe yake. Hasa unajiuliza hii vitu namna. Nikajaribu kununua dawa.
Ni Onyango, ni Onyango.
Nikajaribu kununua dawa kupiga hii nini mende kunguni, haikufi. Lakini siku moja niliangalia TV usiku nikilala. Kwangu mimi naweka TV na ikiusa ndani ya room ya kulala, nikiwa sitting room na ikiusa naangalia. Mimi ni fundi carpenter. Wakati mimi nafanya carpenter mjana, kila dakika mimi naangalia TV huko nikipiga randa. Sasa nikaanza kufikiri nifanye dawa gani nitatumia. Siku moja Pastor Ezekiel akahubiri usiku juu ya kunguni. Na usiku hiyo nilikuwa nalala. Kwa kweli nikaangalia, kuangalia juu ya neti huko juu, nikaona kunguni kweli huko. Kunguni kesho yake nilienda nikanunua Diason, nikaipiga. Haikufi. Lakini staajabu, kitu ambao nilikuja kutumia ni maji tu, ile kapomu tu kufuliza. Hiyo kunguni ilipotea mpaka wale.
Kwisha.
Na hii mende kitu ambao nilianza kutumia kwa jikoni mpaka mwiko ya mama. Kunguni akiweka tu kwa ukuta hivi, kunguni na jaa. Nini mende na jaa. Sasa panya hapa bila wageni wanakaa, kengine kanatoka huko kanapita kengine. Sasa unashindwa. Hata ukiweka dawa haikufi.
Wanakudharau.
Lakini kitu ambaye ilimaliza hiyo vitu mpaka saa hii ni maji. Na mpaka saa hii pastor,
Ninakupenda dadi, ninakupenda, ninakupenda Bwana, ninakupenda. Karibu.
Nimeona pastor. Tangu Siku nilianza kuchokosa madhabahu, mara mimi nachokosa madhabahu ya Pastor Gilak, mara mimi nachokosa madhabahu ya Ezekiel. Sababu TV naangalia usiku mzima. Nikiona hii nachokosa, nikiona hii tangu nianze kuchokosa hiyo nimeona tofauti. Sababu magonjwa ilipiga kwangu.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Mpaka saa hii nilipata tu pesa ghafla kupitia kwa ufundi wangu ya carpenter, nikazingira compound ya futi 200 square na YMS. Nikaamua kuwa mfugaji. Pindi sipunde nikapata pikipiki mpya bila kuona ilitokea namna gani, lakini mpya hata saa hii niko nayo naitumia.
Pikipiki. Pikipiki mpya. Ukipata madhabahu iliyo hai ikijiunga na hiyo madhabahu, madhabahu itakupa kile unachotaka.
Ni hivyo. Hivi majuzi nilipata ng'ombe aina ya grade mix ya 65,000 bila kutarajia, sababu nilikwisha nikabakia maskini.
Nimesema kuna mambo yatatendeka hayafanani na wewe, lakini watu watasema si wewe, na mimi nasema ni wewe.
Sitajabu cha ajabu pastor, saa hii kwa kijiji mimi naitwa mchawi na nimekubali sababu mahali nimetoka.
Haelewi ng'ombe imetoka wapi. Mbona unabarikiwa hivi? Asante kwa kubali, nipe ngumi.
Siku moja nilichukua hii mwaka uliopita nikachukua mtoto,
Hata mimi wananiita mchawi
nilichukua mtoto shuleni.
na bado nitakuwa mchawi mpaka wachai rieli, wachai waende waame, wachai wa Yesu watawale.
Nilipochukua mtoto form 1, mtoto wangu kitinda mimba, nilipofika shuleni kuongea na mwalimu tu nikiwa na kitambaa na maji, niliomba asubuhi na huyu mtoto ana kitambaa yake. Si wakati wengine nilimwambia akauza ndizi nikamleta Itibo. Akasakirwa isi kwake huko. Kurudi shuleni kumchukua form 1, mwalimu alimkubalia free mwaka mzima. Na mwaka umeisha, sasa anaenda form 2.
Free. Free. Mpe Yesu makofi mazuri.
Na kitu ambao kinilete leo, kitu ambao kinilete leo, leo nilikuja tu kubalilia matokeo yangu, upanzi wangu.
Asante sana Masia.
Na niliamua kubalilia tu, niko usalama.
Kupalilia.
Na niliamua kuleta rafiki yangu hapa ambaye ana shida, ambao nilimgundua ana shida. Kwangu ni Sauti Mugirango Etago. Lakini niliamua kuleta hiyo urafiki free bila kumjaji chochote.
So nitafutie shamba hapo mahali nifanye crusade.
Kitu kingine mimi nakuomba ndio hiyo pastor, nilikuwa nakuja hapo.
Niue wachai wa huko.
Nataka ulete crusade moja tu Sauti Mugirango. Nyamarambe ni uwanja mkubwa sana. Iko uwanja. Na uwanja iko usalama sana.
Mzee, umesikia hiyo?
Tunahitaji sababu wakati tulienda Kenya tulilia sana ng'ambo hii ya Sauti Mugirango. Mbona sisi?
Unajua Kenya kuna mzee alitoka usiku saa 8.
Nilikuwa huko.
Na akasema, akauliza,
Ila alikuja si ila alikuja ngau desti mambo. Nilikuwa
akasema nataka Pastor Gilak kuya kwa wapi? Saa 8 usiku.
Hiyo
Akaambia Pastor Gilak amerudi Mombasa, amerudi Kisii.
kitu mimi nahitaji sasa.
Nilipokuja nikapanda madhabahu nikasema mchawi huyo mzee yuko. Huwezi kunitafuta na niko na madhabahu iliyo na power. Nikipanda madhabahu nitakutafuta. Umesikia yule aliyenitukana mpaka akashikwa na wazimu? Baadaye akaomba msamaha kwa TV ya Courage TV. Pastor Gilak naomba nisamehe, nisamehe nakupenda sana. I love you so much. Uombe msamaha. Uombe msamaha. Nimekupa power. Wewe unafanya biashara na watu na wanakusema na unaenda mahali unalia. Enda, hauna nguvu. Tamuka jambo wa kuombe msamaha. Mzee ana shida gani?
Huyu mtoto wake ni mgonjwa, akifika shuleni anagonjeka, akifika nyumbani sawa. Na mimi kitu mimi nahitaji leo pastor, nataka stika ya New Life niweke pikipiki yangu. Niwe wazi. Hakuna kujificha. Kama iko tafadhali. Au kalenda kama iko. Mambo ni nyingi mimi nafuatilia kwako.
Nakuangalia.
Hiyo stika mimi naona mahali inatolewa leo nimefika. Na wakati nilitoka nyumbani sikujua hapa. Na kitu kingine mimi nakuomba pastor.
Leo umenishinda.
Unaona wakati watu wanatoka kanisa wamemaliza, ile njia cameraman anafuata watu, ile inasaidia watu. Yeye ndiye alinisaidia kufuata hii njia mpaka hapa. Tangu utoke nini? Tangu utoke Itibo. Cameraman alifuata watu mpaka Baraka na mimi nikaende huku ni wapi? Lakini leo nimefuata tu mpaka hapa.
Cameraman, mfanye tena. Hawa washirika waongee kwa kamera uzuri wa New Life wakifika pale.
Sindikiza tu watu mpaka huko.
Wape microphone waongee.
Kweli.
Waoji waongee.
Yeah.
Wafuate mpaka huko.
Sababu nilianza kufuata hii njia nikaona ndio ile njia kutoka Kamtoni kale. Kuna Kamtoni huko tulipata. Sababu cameraman alimulika hiyo njia na magari vile inatoka. Na mimi ndio nikaifuata, leo nimefika.
Mzee umenishinda. Ibada iliisha na unaona kamera bado inafuata watu. Na angalia ni wapi hii? Hii mtoni ni wapi?
Sababu mimi nasikia hapa kwa Sauti Mugirango ni mbali kufika hapa. Ni mbali. Na sisi ndio mwisho kabisa kati ya Manzai na Kisii huko.
Umenifundisha huduma. New Life imesaidia watu
Sana.
Kama sio New Life, huyu unayemwona hapa angekuwa hapa. Mama ako wapi? Nilisema nakaa mahali pamoja. Ako wapi? Wewe mshike mkono umlete. Mke wako ashapotea, nilikwambia angalia sasa. Walete kiti hapa. Walete kiti hapa. Amen. New Life imesaidia watu. Nyinyi mlikuwa miaka mingapi hamkai kama mama na baba? Mzee hata sema, hata mama sema. Miaka mingapi?
Miaka 13.
Saa hii blanketi ni ngapi?
Moja.
Pillow, mattress, bedroom.
Moja. Moja. Moja.
Yesu ni tamu
sana.
Kwako ukombolewe, wewe ukombolewe. Huyu mzee ukimpa nafasi aongee hata maliza. Hata maliza because ameongea mpaka amenifundisha huduma. Sijaleta sticker, anataka sticker. Anisaidie kutangaza injili. Mchawi aone sticker na atoroke. Mganga aone sticker na atoroke. Sema yes.
Kuna kitu moja ambao imenipendeza sana siku ya leo Pastor. Kuna kijana ambao meochi hapa ametoka njia ya Etago Sauti Mugirango. Ile kijana moyo ile amekuwa nayo ni kama mimi wakati nilikuwa naanza Itibo. Siku nilikuja Itibo siku ya kwanza nilikuta umejenga joo ilikuwako lakini haikukuwa na chabi. Niliingia ndani ile simu ilikuwa mbali. Wakati mimi nakaa mtu anakuja anafungua. Kwa sababu hakuna chabi.
Sijaelewa.
Sasa nikafikiria na hii.
Sijaelewa. Hebu anza fresh.
Nilikuja nikaenda nyumba ya cha kubwa. Alafu wakati mimi nakaa mtu akakuja akafuta mlango. Sasa nikafikiria hakuna chabi hapa mtu anajiwekea. Siku hiyo nilizirika nikaenda nikanunua machabi yote. Nikakuja na twiri nikaiweka hiyo choo zote. Lakini nimeshaona mafanikio.
Niondolee udhaifu mwanangu. Niondolee udhaifu. Nitoe kwa juu hapa tujenge.
Kwa hivyo ile kijana aliongea ule ametoka Tao. Shukrani sana kwa moyo yake ameamua.
Ameamua kujenga.
Sawa mimi nilifanya nikaenda.
Kesho.
Nilifanya nikaenda.
Ukaenda.
Bila shukrani yoyote lakini nimeona.
sikujua Aliyeweka zile nini kwa vioo vyote ni nani. Lakini siku moja uliniongelesha.
Nilikupigia simu nikakuuliza mbona hii milango haina nini?
Ulinipigia
Ukaniambia ukiwa na roho ya kusaidia jameni, nikaenda nikanunua nikalete. Nikaweka nikaenda. Sasa kurudi huko nikakuta hakuna watu, ala.
Aya.
Babangu. Lakini hapa sasa ni kuzuri sana. Si ni kuzuri?
Sana, sana na upana sana.
Ni upana sana.
Sana. Sana. Hata ikiwa ni mbali, lakini Mwenyezi Mungu akipenda tunafika tu.
Ha?
Tunatamani hii mtoni yote mpaka pande ile, ng'ambo ile, ikue kwetu hapa New Life.
Nimechukua.
Mguu kutoka Mosocho mpaka Itibo.
Ulitoka Mosocho?
Nilitoka Eldoret, na huwezi kumbuka, mimi ndio nakumbuka.
Mosocho mpaka Itibo.
Nilitoka Eldoret nikakuja nyumbani. Nilikuwa na magonjwa ngapi?
5.
Tano. Kuenda hospitali niko na pressure, niko na nini?
Na leo ni ushuhuda tu.
Niko na ugonjwa ya typhoid, busera, pressure iko, malaria. Nikauliza daktari nakuwa hai ama nakufa? Niliangalia TB peke yake, TB mahali nilikuwa naishi ni TB.
Ukauliza nini?
Ukweli kabisa vile kijana huyu amesema. Nilishika mkono hivi wakati hiyo ni Ezekiel. Nikashika mkono, nikasema Mungu ni wewe tu na mimi kwa hii nyumba. Na mwenyewe ameniachia mtoto na kafanya kazi ya nyumba, ajui kama mkono hakuna, mtoto ataanguka atakuja kuniua. Umefanya aje mtoto yangu? Sasa nilikuwa nashika hivyo, akichukua mkate wakati hiyo ilikuwa Christmas wiki 3 Pasaka. Nachukua ugali na maji.
Ugali na maji.
Ugali na maji, inua mkate na inua ugali baridi. Juu anaomba tuweke kwa mdomo, naweka ile ugali, chukua nini?
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Iko na maji.
Nachukua maji na kikombe. Hivyo hivyo kurudi hospitali baada ya wiki 3 hakuna ugonjwa.
Hakuna magonjwa 5.
Mimi kurudi si nikakuja nyumbani nikasema Amen.
Si upone wewe. Si upone wewe.
Amen.
Sema yes, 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 yes.
Yesu. Nikamwambia sasa naenda kwangu.
Ai. Nimeingia kwa ushuhuda, nimeacha kuhubiri.
Alikataa kunipa pesa, akanipa transport shilingi 1,700 kutoka Eldoret. Nikasema hata ukininyima ni sauli yako.
Jesus is a mighty God. My Father is a mighty God. Nyasaye is a mighty God. Hallelujah.
Kufika hapa nikauliza mama mwingine jirani yangu, nikamwambia kuna kanisa niliona kwa TV na ninasikia iko hapa around Kisii, sijui nitaipata wapi. Huyu mama akakuja akapata mama mwingine alikuwa anatoka hapa Nyaganja, akamwambia nimepata kanisa ya Itibo inaombea watu wanapona. Nikamwambia naijua kwa TV, nikimuona hivi nakwambia ndio huyu. Tukaanza mguu na huyu mama moja kwa moja, tukapita Nyamataro ndio hawa Gesonso hivyo, tukafika Liamasagara, tukapanda juu, tukateremka, tukafika kwa kanisa.
Ukamuona.
Mguu kuona hivi kwa mlango, nikasema Nora, ndio hii kanisa nilikuwa natafuta. Hiyo ndio hiyo. Tukaingia ndani.
Mungu akuonyeshe mchawi wako ni nani, ujue mganga wako ni nani. Sema yes.
Ilikuwa siku ya Jumatano, tukashiriki mpaka saa 11, tukaanza mguu yetu tena mpaka nyumbani.
Kuna wamama walitembea mguu mpaka nikapata transport. Wewe ni mmoja wao?
Ni mimi. Ni mimi alipea shilingi 500, ni mimi. Hiyo ni Jumatano tukatembea na mguu, na Jumapili tukakuja na mguu, ndio kanipa shilingi 500. Wakaniambia enda mkunywe soda na mpandie gari. Pastor, tangu siku hiyo mimi nimepona. Mimi ni uzima.
Si mchawi wako wakufe. Mganga wako wakufe.
Amen.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Hosana, wewe ni wewe Yesu, utabaki kuwa ni wewe Masia.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Amen. Amen. Naomba ukitoka hapa nenda ulipuke na ushuhuda, upewe ushuhuda, ushuhuda ambaye haifanani na wewe, na wewe ndio mwenye ushuhuda.
Na umetendewa, watoto wamepona, wamepata upewe ushuhuda. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Wewe anaweza.
Wewe anaweza.
Anaweza.
Wewe anaweza.
Hakuna Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni Bwana. Yeye ni Bwana. Hakuna Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye anaweza. Anaweza. Hakuna Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Aliyenifilia msalabani.
Hakuna wa kufanana naye.
Aliyeosha dhambi zangu zote.
Hakuna wa kufanana naye.
Aliyenipandisha cheo tena.
Hakuna wa kufanana naye.
Aliyenifanya nikaitwa mama.
Hakuna wa kufanana naye.
Aliyeondoa magonjwa ndani yangu.
Hakuna wa kufanana naye.
Aliyenipa heshima tele tele.
Hakuna wa kufanana naye.
Aliyenifuta kazi ya kuvua samaki we.
Hakuna wa kufanana naye.
Aliyenifuta kazi ya kuvua samaki we.
Hakuna wa kufanana naye.
Atakayeweka watoto kwa tumbo lako mama.
Hakuna wa kufanana naye.
Atakayeweka watoto kwa tumbo lako leo.
Hakuna wa kufanana naye.
Atakayejenga ndoa yako isimame tena.
Hakuna wa kufanana naye.
Atakayeregesha ndoa yako tena.
Hakuna wa kufanana naye.
Aliyeinua biashara yako mama.
Hakuna wa kufanana naye.
Sijaona mzuri kama wewe Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Waliposema sitazaa na leo nimezaa.
Hakuna wa kufanana naye.
Wengine walisema sitajenga nyumba ya mawe.
Hakuna wa kufanana naye.
Wakasema sitasafiri ng'ambo, ni mimi tu.
Hakuna wa kufanana naye.
Ninaona visa ikinitafuta.
Hakuna wa kufanana naye.
Na tena naona visa ikitafuta watoto wangu.
Hakuna wa kufanana naye.
Na hata leo utendewe tena mama. Upewe ushuhuda leo. Leo. Mpe Yesu makofi mazuri.